Karibu ndani ya HMG Africa, karibu tuangazie historia ya kabila la Wagorowa. Na hii ni HMG Africa, Back to Africa Movement. Wagorowa ni miongoni mwa makabila yanayojulikana kwa jina la Hamitiki katika makundi ya Wairaki, Waalawa na Waburunge. Makabila haya lugha zao ni katika lugha za watu wanaoishi karibu na Red Sea au Bahari Nyekundu, na lugha yao ni lugha ya kundi la Wakushi, Kushiti, ambao wanapatikana kule Ethiopia, Eritrea na Somalia. Kwa hiyo Wagorowa, Wairaki, Waalawa na Waburunge wanajulikana kama Wakushi wa Kusini. Matamshi ya lugha zao inafanana na inatofautiana sana na lugha za Kibantu. Makabila haya huishi katika mikoa ya Arusha, Manyara na Dodoma. Asili ya Wagorowa. Ngano za zamani zaelezea kwamba watu hawa walitoka katika Blue Nile, yaani mto unaoanzia Ethiopia. Kutoka hapo Blue Nile walisogea sogea hadi Malangwatai ambayo sasa ni ziwa Eyasi lililopo mpakani mwa mkoa wa Manyara na mkoa wa Shinyanga nchini Tanzania. Kiongozi wa Wagorowa alifahamika kama Haimu Muhanga. Jamii hiyo ilitajirika kwa ufugaji na kilimo, hata wakawa na kiburi, na ndipo walipomwomba kiongozi Haim awatafutie vijana wa kupigana vita. Kiongozi wao alipokuwa na sita sita, wakamtia kijana wake wa pekee nguvuni na kumficha ili kijana wake aachiwe. Kiongozi Haim alienda kukutana na kiongozi wa Balbaigi, akampa ujumbe huo wa vita. Kisha kiongozi wa Balbaigi aliafiki ombi hilo, ndipo akawaruhusu vijana wake wakapigane vita dhidi ya vijana wa makundi yanayoongozwa na Haim. Baadaye Wabalbaigi wakajikusanya nguvu moja na vijana wa makundi yaliyoongozwa na Haim wakajikusanya ili kupambana nao kivita, wakiwa na furaha na jaziba za kivita. Hata wakamwachia yule kijana wa pekee wa kiongozi wao Haim, ambaye walimficha kwa kumlazimisha kiongozi wao, yani kumshinikiza awatafutie vijana wa kupigana nao, kwa maana waliomba vita. Huyo kiongozi alipompata kijana wake, akaukabidhi uongozi kwa kijana aitwaye Nalaa, ambaye asili yake ni ukoo wa Balbojiki kutoka kwa Balbaigi. Akampa wosia kwamba ukiona kivuli chako kimesimama katikati ya utosi wa kichwa chako, usimamishe vita kwa fimbo aliyopewa na Haim na kutamka neno hoyoti, yaani neno maalum la kusema basi yatosha. Aliambiwa asimame upande wa kaskazini kwenda kusini, akiinyosha ile fimbo ya Haim ambao ni mtu unaofahamika kama Bangilom, huku akisema mara nyingine neno hoyoti mpaka walipotulia. Walipotulia akawashauri kwamba vita ile waliomba sio kupigana, bali kuanzia sasa kila mmoja arudi kwao, na watakalolifanya ni kuviziana na kunyang'anyana ng'ombe. Kwa hiyo watakaoshindwa katika kugombania ng'ombe watatawaliwa mateka, halafu walioshindwa watawakomboa mateka hao kwa ng'ombe. Hii ni namna ya kupata ng'ombe, sio kwa kupigana. Na mtindo huo uliendelea. Wakawekeana kanuni ya ukombozi kwamba kila mateka atakombolewa kwa ng'ombe jike 6 na dume mmoja, wote ni ng'ombe 7. Tabia hii ilikoma pale utawala wa wageni uliposhika nafasi ya ule utawala wa wenyeji. Kutoka pale Mangwatai, vita vya mara kwa mara viliwafanya watawanyike kwa makundi, maana walichoshwa na vita vya kunyang'anywa ng'ombe zao na Wabalbaigi. Ndipo Wairaki wakaelekea Guse na wakatambika tambiko litwalo Dimumo kwa kutumia kondoo dume mweusi asiye na ila. Kwa sababu hiyo hawakuandamwa tena na Wabalbaigi, bali kundi la pili lililofahamika kama Gorowa wakiongozwa na Nalaa lilielekea mlima Hanangwa na halikufanya tambiko kama Wairaki ili vita vikome. Waliendelea kupigwa na Wabalbaigi hadi wakahama kutoka pale Dawali karibu na mlima Hanang hadi Tango Ali, wakaelekea mashariki hadi mlima Singe au Kwala, hatimaye wakafika Galapo. Huyo kiongozi wao aliyeitwa Nalaa akawa maarufu miongoni mwa Wagorowa. Kiongozi huyo alituma ujumbe kwa Wairaki kuulizia wametumia tambiko gani hadi kushinda vita. Wakaarifiwa kuwa watumie tambiko la kondoo mweusi badala ya dume kama walivyofanya mwanzo. Walipotekeleza hilo, vita vilisha, wakaishi kwa amani na hapakuwa na mapigano tena. Kiongozi huyo aliendelea kuwa mtawala wa Wagorowa na ukoo wake ulipokezana uongozi mpaka uongozi wao wa sasa uliposhika nafasi. Nyumba za asili za Wagorowa. Nyumba hizo zilijengwa na Wagorowa kwa miti na ziliezekwa kwa nyasi za msonge. Baadaye walijenga nyumba za tembe zilizofanana na handaki ili kujihami na vita kati yao na Wamasai. Waliacha nyumba zao zilizoezekwa kwa nyasi kwa kuona zilikuwa zikichomwa moto na adui zao. Chakula chao kikuu ni ugali wa uwele na mtama mweupe yaani awaka au udo, mtama mwekundu na mboga za majani na maziwa. Nyama ilikuwa adimu zamani na hupatikana kwa kwinda porini. Nyama hupatikana pia kama ng'ombe akichinjwa kwa ajili ya tambiko au kwa ajili ya magonjwa au ajali ya kuvunjika mifupa kwa sababu mbalimbali. Wagorowa ni hodari wa kufunga mifupa iliyovunjika na kuirudisha katika hali yake ya kawaida. Vinywaji vya Wagorowa. Kinywaji kikuu cha kuburudisha ni pombe. Pombe hiyo hutengenezwa kwa mtama. Pombe hunywewa kama kiburudisho na starehe, pia wakati mwingine kwa makusudi maalum, kwa mfano sherehe ya ndoa na jando. Pombe ya siku ya harusi hutiwa asali ya nyuki kwa heshima ya wakwe na ya heshima mtawala au mganga wa jadi siku ya jando. Vile vile pombe ya kumwangukia baba hutiwa asali, atainywa yeye na ndugu zake wa ukoo na wazee wa rika lake. Michezo ya jadi. Michezo ya jadi ya kabila hili la Wagorowa ni kama ifuatavyo. Gangaei hutumika kujifunza shabaha ya mikuki. Mieleka huchezwa kwa kupimana nguvu. Michezo ya fimbo yaani kwal amisi, kujifunza jinsi ya kupigana kwa fimbo. Halmusi kutupa fimbo kama mkuki. Sangala kuruka juu yaani high jump. Teti mchezo wa bao. Amo mchezo ambao unafahamika kama kubahatisha kwa ndulele, kulenga shabaha kwa upinde na mishale. Hoe michezo ya kike. Haya ni machache zaidi kulihusu kabila hili la Wagorowa, na hii ni HMG Africa, Back to Africa Movement.